Kwenye maisha na kwenye biashara, mapato tunayopokea yanatokana na thamani ambazo tuko nazo. Kiwango chako cha thamani kinaamua moja kwa moja kipato utakachopata, aina ya watu utakaowavuta kwenye maisha yako, uwezo wako wa kuuza, kiwango chako cha kujiamini na kila kitu unachotamani kufanikisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama utaongeza kiwango chako, automatically utakuwa umeboresha kila kitu kwenye maisha yako. Kwenye hii session naenda kuzungumzia mambo matano ya kimkakati ambayo unatakiwa kuyaboresha ili kuongeza thamani yako, na thamani yako itaongeza matokeo unayoyapata kwenye maisha yako. Jambo la kwanza unaotakiwa kuongeza ni kuongeza kiwango chako cha kujipata. Sijui kwa nini, lakini kama kuna jambo ambalo watu wengi hawalichukulii kwa uzito, hawalipi thamani inayotakiwa kupata, ni swala la kujitambua. Watu wengi wanachukulia poa kujitambua, watu wengi hawazingatii kujitambua, watu wengi hawafanyi mchakato serious wa kuweza kujitambua. Lakini kwenye ulimwengu wa mafanikio, kwenye ulimwengu wa matokeo, kiwango chako cha kujitambua ndio kina set msingi wa kila kitu ambacho unatamani kukipata. Hauwezi kuuza vizuri kwa uhakika, kwa spidi kama haujajipata. Hauwezi ukawa na ushawishi kama haujajipata. Hauwezi ukatengeneza kipato kikubwa kama haujajipata sawasawa. Hauwezi ukawa na urahisi wa kuweza kuhusiana na wengine, kuwa na marafiki, kuwa na mahusiano mazuri kama haujajipata sawasawa. Kwa hiyo unatakiwa kuongeza kiwango chako cha kujipata. Utakapoongeza kiwango chako cha kujipata, umepiga hatua kwa zaidi ya 80% kuelekea mafanikio yako. Jambo la pili unalotakiwa kuongeza ni uwezo wa kupata matokeo. Kwenye ulimwengu wa kazi, fursa na biashara, kuna mambo mawili unayotakiwa kuelewa. Kuna tofauti kati ya kuwa na uwezo na kuwa na uwezo uliokamilika. Watu wengi huwa wanawekeza kwenye kuwa na uwezo, lakini bahati mbaya huwa hawakomai kutengeneza uwezo uliokamilika. Nikuhakikishie, sasa hivi maofisini kuna watu hawajui kutumia Excel. Kuna mtu hawezi kuandika ripoti. Kuna mwanachuo hawezi kuandika research. Kuna mfanyabiashara na mfanyakazi ambaye hawezi kujieleza, hawezi kujenga hoja, hawezi kufanya presentation kwa kujiamini na kueleweka kile ambacho anataka kukiwasilisha. Kwa hiyo kila kitu ambacho hauwezi kukifanya, kila kitu ambacho haujui kukifanya vizuri, kinakunyima fursa ya kuweza kupata matokeo unayoyapata. Kuna hii rule, wataalamu wa mambo wanasema kwenye kila kazi duniani kuna aina 5 hadi 7 za ujuzi ambazo unatakiwa kuwa nazo ili tukupe pasi kwamba umetengeneza ujuzi uliokamilika. Kwa hiyo swala la msingi kwako kwenye kitu unachokifanya, wewe una ujuzi uliokamilika. Jambo la tatu unaotakiwa kurekebisha ni kujiweka mahali au sehemu ya kimkakati. Kuna sehemu ambazo ukikaa thamani yako haiwezi kuwa realized kwenye kiwango chake cha juu. Hauna nafasi ya kuweza kupata matokeo ya kiwango chako chote cha ubora wako. Kwa hiyo swala la msingi unaotakiwa kuhakikisha unajiweka kwenye fursa, unajiweka kwenye mazingira na unajiweka kwenye nafasi ambazo zitakupa challenge ya kuweza kutengeneza matokeo makubwa na kutumia kiwango cha juu cha uwezo wako. Kwa hiyo jiweke sehemu ya kimkakati. Jambo la nne unaotakiwa kulizingatia ni kuwa na watu waliokuzunguka sahihi kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna hii kanuni inasema watu watano ambao unahusiana nao sana kwenye maisha yako, watu watano ambao unawasikiliza, mashauri yao yanaingia kwenye kichwa chako, umewapa attention ya masikio yako. Hao watu watano wana nafasi ya kuweza kuinfluence maisha yako. Wewe ndio mtu wa sita kwenye hili kundi la watu watano. Sasa kitu cha msingi unachotakiwa kuelewa kwenye zama hizi ambazo tuko nazo, sio lazima watu watano ambao umewapa masikio yako wawe ni watu. Inawezekana ikawa ni page ya udaku, inawezekana ikawa ni radio station, inawezekana ikawa ni nyimbo za msanii fulani. Believe me or not, kadiri ambavyo unasikiliza mazungumzo yanayotoka kwenye hizi page, kwa huyu msanii, kwenye hiyo movie, kwenye Hiyo redio, kadiri ambavyo unaendelea kusikiliza hayo mazungumzo, hayo mazungumzo yanaamua imani yako, yanaamua idea zako, yanatengeneza kiwango chako cha hisia, na mwisho wa siku yanaathiri moja kwa moja matokeo unayoyapata kwenye maisha yako. Kwa hiyo rekebisha watu ambao umewapa attention ya masikio yako. Mimi binafsi, kabla ya watu wengine, nina vitu kama vitatu ambavyo nimevipa attention. Namba moja, nimevipa attention sana vitabu. Nasoma sana vitabu. Jambo la pili, nimevipa attention channel za YouTube. Kuna YouTube channel kama tatu hivi ambazo nazifuatilia kwa ukaribu sana. Mara zote nimekuwa nikizifuatilia, nikijifunza kutoka kwa watu. Na jambo la tatu ambalo nimelipa attention, nimekipa attention sana kichwa changu. Nasikiliza sana mawazo ya kichwa changu kuliko watu wengine. Alafu baada ya hapo ndio wanafuata watu wengine ambao nakutana nao na kurelate nao. So kwako sijui inakuweje, lakini watu watano ambao umewapa attention ya masikio yako wana uwezo wa kuamua mtu wa namna gani unakuwa, mawazo gani utakuwa nayo kichwani, kiwango gani cha hisia utakuwa nacho, kwenye frequency zipi utaweza kuoperate kwenye maisha yako. Jambo la tano unaotakiwa kulizingatia ni nidhamu yako ya kazi. Tunapoongelea nidhamu ya kazi, tunaongelea bidii na ubora. Oprah Winfrey, mwanamama ambaye amefanikiwa sana kwenye ulimwengu wa media, aliwahi kusema hivi: kama utakuwa umewekeza kiwango cha juu cha ubora na bidii kwenye kazi zako, hautaulizwa kuhusu vyeti, hautaulizwa jinsia yako, hawatakuuliza umri wako, hawatakuuliza dini yako, hawatakuuliza historia yako. They will not care anything about you, ila kile kitu ambacho unaweza kukideliver. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unataka kupata fursa ambazo wengine hawazipati, unataka kupata connection ambazo wengine hawatazisikia kwenye maisha yao yote, unataka kupata matokeo ambayo wengine wanaishia tu kuyaota, lakini kwenye uhalisia ni kitu ambacho hawawezi kukifikia, boresha ubora wako na bidii yako kwenye kazi, kwa sababu ukiwa na ubora, ukiwa na bidii, watu hawatakuuliza unapotokea. Thank you so much kwa kunisikiliza. Nitaomba unisaidie ku comment hapo kwenye comment section. Vitu gani vingine ambavyo wewe unafikiri kama tukivifanyia kazi na kuviboresha tunaweza kupata matokeo makubwa na kujenga thamani ya kiwango cha juu kwenye kazi zetu za kila siku. Naitwa Severino Lubugo, ni life coach, public speaker and author. Thank you so much for having me.